Mzee wa mashuka.
Nacheka kwa dharau. Ha ha ha.
Sima ukimuona anacheza pato na ulakini.
Yaani ujue kabisa kuna furaha ndani yake.
Najua hii furaha imechagizwa na
Yaani ukiona mtu mzima anacheza ujue kuna furaha ndani yake. Na ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo.
kwa wewe unacheza, tafsiri yake kuna furaha ndani yake.
Kuna furaha ndani yake.
Na bila shaka furaha,
Sasa wewe nisingekuwa na furaha ningecheza.
bila shaka hii furaha imechagizwa na Young Africans.
Sio Yanga tu peke yake, na ndani yake kuna Okello.
Yaani ni package kubwa kidogo.
Yaani na ndani yake kuna Okello.
Kwa hiyo sio Yanga peke yake.
So yani unapokuwa na Young Africans Sports Club, unapopata furaha ya Young Africans Sports Club, na ndani yake kuna Okello.
Ndani yake kuna Okello.
Niambie.
Dada alikuwa anakusalimia. Mkaribishe.
Usijali. Sisi ni wananchi, sisi ni watu wenye wa kupendana siku zote, kwa sababu tunapokuwa mwananchi mwenzio ujue huyo ni ndugu yako. Kwa sasa hapa mimi niko na ndugu yangu, dada yangu. Lakini msije mkasema kwamba mlete posa, hapana, kaolewa huyu.
Kaolewa.
Kaolewa huyu, shauri yenu. Kwa hiyo
Na yeye wasalimie kidogo wananchi wenzie.
wape salamu.
Mambo vipi?
Safi.
Unajisikiaje Young Africans kupata ushindi?
Furaha.
Unaitwaje?
Naitwa Nora.
Nora.
Mm.
Huku kama shabiki unaitwaje?
Lakini ngoja kwanza usije ukasema yule Nora mwigizaji.
Maana mna majina yenu. Kwani ndio huyo?
Huyu ni Nora, jina lake original.
Nora.
Original sio la uigizaji. Endelea.
Nora Yanga ama tuseme Nora nani?
Nora Yanga.
Hivyo hivyo.
Eh, ndio.
Unajisikiaje Young Africans kupata ushindi leo dhidi ya Namungo hapa KMC Complex?
Najisikia furaha kwa sababu hatuwezi, wale ni watoto kwetu.
Namungo ni watoto kweli.
Eh.
Umewashusha Simba pale kileleni.
Tumewashusha. Mm.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha.
Mimi basi nikutakie kila la heri.
Amina, na kwako pia.
Sio mashuka.
Bwana, kwanza umesema kwamba watu umewashusha watu kileleni, sasa hatujawashusha kileleni. Wameshuka wenyewe kileleni. Ujue nikwambie kitu kimoja, unapokuwa katika mlima Kilimanjaro lazima uwe umejipanga kwa ajili ya kupanda ule mlima. Sasa wewe unapanda na singlet, unafikiri utaenda utakaa kule? Mlima Kilimanjaro unapanda na singlet, utaenda utakaa?
Haiwezekani.
Sisi tunaenda tuko kileleni, tunajipanga, tulishajipanga toka muda. Tuna makoti ya kila aina ambayo kwamba ndani kuna nini ile inaitwa ita. Makoti yetu si ndani yanaita, ndio maana tunakaa kule kileleni. Kwa hiyo sasa wewe unapoenda na singlet lazima utashuka tu, baridi kali.
Baridi itakushinda.
Yaani baridi lazima itakushinda wewe. Mlima Kilimanjaro sio kwenda na ile mama. Huyu mlima Kilimanjaro kuna watu wenyewe, angalia kwamba wanayanga tuendaga kuzindulia jezi pale katika mlima wa Kilimanjaro kilele kabisa. Sasa wewe uone adabu hiyo? Wewe unajifanya kwamba unapanda na singlet mlima Kilimanjaro, utaumbuka.
Mzee wa mashuka, dakika 90 zilikuwa za namna gani leo dhidi ya Namungo?
Dakika 90 zilikuwa ni za moto kwa sababu kila mtu alikuwa amekuja kwa ajili ya kuja kushinda, lakini Yanga alikuwa amejipanga zaidi kwa ajili ya kuibuka na ushindi. Kwa sababu unapokutana na Namungo kama vile umekutana na Simba B.
Umekutana na Namungo?
Kama vile umekutana na Simba B. Kwa sababu ukimwangalia Julio, eti Julio nimemtaja tena mtu mwingine asiyekuwepo ambao tena
Na ni mechi inayofuata.
Simba B nyingine hiyo.
Mashujaa.
Mashujaa Simba, hadi huku tunatoka na Mgunda tunaenda kwa Julio. Mama yangu kazi tunayo mwaka huu. Yaani ukimfuatilia Mgunda mpaka dakika hii ukisema uangalie klipu zake, mechi atakuwa kanuna. Lakini ukiangalia klipu alizokutana na Simba anacheka na fly. Tulimfunga kule kwao, alitaka kulia. Simba ameenda kumfunga kule, sasa asante sana ndugu mwandishi, tumefunga na timu bora. Simba timu bora.
Pole pole.
Ananiloga Mgunda.
Nani huyo? Mzee wa mashuka huyu Starboy Allan Okello. Nini anakitaka kwenye ligi kuu ya NBC?
Nakuja kwenye takwimu za Allan Okello Starboy. Sijajua Uganda jina la Okello linaitwaje. Ningekuwa najua ningelitaja kwa Kiruga. Kiganda sijui. Ila Allan Okello ni neema ambayo tumeshushiwa na Mwenyezi Mungu. Ni kwamba katika ardhi ya Tanzania kwenye klabu ya Young Africans Sports Club mwaka fulani mtakuja kushushiwa na neema moja kubwa sana ambayo atakuwa ni Allan Okello. Allan Okello kaja msimu wa dirisha dogo. Ila kuna watu wana misimu mizima hapa kwenye hii ligi ya Tanzania.
Au mpaka dakika hii hata goli 5 hawajafikisha. Sio, unanielewa? Nadhani umemtaja Okello unataka kuja kwa Chama. Nadhani umetaja hivyo.
Wewe ndo unanipeleka huko.
Mimi najua kabisa.
Wewe ndo unanipeleka huko.
Najua unataka kuja kwa Chama. Lakini mimi nataka nikwambie huwezi kumfananisha Allan Okello Starboy aliyeshushwa na Mwenyezi Mungu alafu kumfananisha na mtu ambaye anatumia maji ya zambarau.
Ah, mzee wa mashuka. Mbona kama una kebei?
Hapo ndo huwa mnanichosha.
Kebei zimetoka wapi mzee wa mashuka?
Hasa kebei za nini? Wakati ni kitu ambacho kiko wazi. Kitu kiko wazi. Na waandishi wa habari mnajua kila kitu yaliyotokea Zanzibar, maji ya zambarau, maji ya zambarau yalitoka wapi? Wachezaji wanakunywa maji ya zambarau. Kwa ina maana kwamba kitu kinachosababisha ajitutumue ni maji ya zambarau, kwa sababu wale wamekuja kwa wamerudi Simba kwa ajili ya kujitutumua. Hawajaenda kwa ajili ya kucheza mpira. Yule angesema acheze mpira kama inavyotakiwa, asingecheza mpira kama ule. Ila lakini anataka kujitutumua ili awaaminishe wana Simba kwamba mimi naipenda Simba nikiwa bado niko Uganda. Eti Uganda. Wapi? Zambia. Shindwa pepo. Shindwa pepo. Unataja jina ambalo linatoka wachezaji wazuri. Hey. Kwa ina maana ndo kitu kama hiyo. Kwa ina maana Allan Okello ukimwangalia, ndio maana nataka nikupenda Allan Okello kaja dirisha dogo. Ana magoli 11, ana assist 7, ana goli la penalti hili. Chama kacheza msimu mzima akiwa yuko Singida, ana magoli 8 na assist 4 sijui 6, alafu na penalti haya. Sasa je, ukitoa magoli ya penalti matatu anabakiwa na magoli mangapi?
Lakini penalti ni sehemu ya mchezo.
Ni nusu, yani inaitwa nusu goli. Na ndio maana hata katika kanuni za TFF huwa wanatoa magoli, mkigongana magoli huwa wanatoa ya penalti wanaweka nusu nusu. Kwa sababu ule ni mpira wa kutenga. Ushanielewa? Kwa hiyo ukisema utoe magoli ya penalti matatu anabaki na magoli haya. Aya, Allan Okello ukitoa goli moja la penalti wakafunga Singida, anabaki na magoli mangapi? 10. Faisal ukitoa magoli ya penalti aliyofunga sijui 7 sijui 8, anabaki na magoli matatu sijui. Kwa hiyo ina maana kwamba Allan Okello ni nuru na dhahabu ambayo sisi tumeletewa wananchi kwamba tulinge nayo na tutambe nayo na tumtangaze Allan Okello popote pale anapotembea, ajue kwamba mimi nipo kwa wananchi, timu yenye amani na furaha na ambao kwamba haizungushi katika masuala ya mishahara.
Pale kuna timu inazungusha mishahara.
Ndugu yangu sitaki kuongea mengi.
Mwanasheria unaye?
Yaani nakwambia hivi tusitaki kuongea mengi.
Mwanasheria yupo?
Mwanasheria bi yupo. Mwanasheria nitunguliza babu yangu Sumbawanga.
Mambo ndo yako hivyo.
We hivyo ndo hivyo.
Lakini inasemekana jana alizuka hapa vurumai.
Mpaka wamechana nyavu za KMC.
Mambo ndo yalikuwa hivyo.
Sio yani wamechana nyavu za KMC kwa sababu wakati mimi nimekuja kugundua hilo wakati wachezaji wanafanya mazoezi. Hao Namungo wamepiga shuti huku wakati wanamtest golikipa wao, mpira ukatoka nje kwenye nyavu, umepenya umetoka mpaka nje. Nikagundua vurugu za jana. Shida ni kwamba kitu kimoja, kwamba wale wanaipima timu yao kwa Yanga African Sports Club, na ndio maana nakwambia kwamba wale sio kusema kwamba wanacheza mpira wanaotakiwa kucheza, wale wanajitutumua. Yaani Simba inatumia nguvu nyingi sana kutafuta matokeo, na jana bila ni bebe, nibembeleze ni bebe, ili kwa sare ile. Ili kwa sare. Yaani unapoambiwa kwamba Dodoma Jiji wanajua mpira, muwe mnaelewa. Dodoma Jiji wanajua mpira. Kumfunga Yanga African Sports Club bingwa mtetezi ambao amevunja unbeaten, ujue ndio amevunja unbeaten ya Yanga. Kwa kumfunga bingwa mtetezi ujue unajua mpira. Kwa kuja kukutana na Dodoma Jiji ujue unaenda kukutana na mtu ambaye anajua mpira na anaelewa mpira.
Clean sheet leo imeshindikana bwana.
Clean sheet sio shida, si shida, ilikuwa ni pointi 3. Umenielewa? Yani clean sheet ingekuwa inampa mtu ubingwa, tungesema kweli tutakosa ubingwa kwa sababu clean sheet imepotea. Lakini kwa sababu ni pointi 3, Diarra mwenyewe anajua kwamba mpira ni mchezo wa makosa, kuna kufungwa na kufungwa na kusale. Kwa hiyo ina maana usipokubali kufungwa wewe sio mshindani, na usipokubali kushinda wewe kusale wewe sio mpinzani. Kwa hiyo ina maana.